Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, karibu tena. Hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakusihi usisahau kusubscribe kupitia video za nyuma, usisahau kushare video mbalimbali ili wengine wapate kuokolewa na kubarikiwa. Yes, leo tutaenda kusikiliza shuhuda ya dada yetu katika Kristo. Yes, atajitambulisha, utamsikiliza vizuri ni mambo gani ambayo Mungu amemtendea kupitia haya maombi ambayo Mungu alitukutanisha watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Yes. Ni kuhusu hili grupu la maombi ambalo nilishawahi kulizungumzia hapa katika video za nyuma. Nikawazungumzia kwamba Mungu alitaka tuwe tuna is like to form kikundi cha watu ambao ni specific kwa ajili kuombea kanisa la Mungu, kufunga, kutoa sadaka. Ninaamini kama kitu ambacho Mungu, yani kama imetoka kwa Mungu itajidhihirisha, na kweli tunaona mkono wa Mungu ukifanya kazi, watu wanapokea baraka, watu wanaponywa, watu wanaona wanapokea miujiza yao. Yes. Kama ni shida watu wanatatuliwa shida zao. Yes, hii ni udhihirisho kwamba Mungu yupo pamoja nasi na hii idea haikuwa akili zetu. Kwa hiyo ninazidi kumshukuru Mungu sana kwa haya mambo ambayo anazidi kututendea. Nikaona itakuwa ni uchoyo kukaa navyo tu hivi. Nikasema ngoja niwashirikishe hawa ndugu ambao ni wahusika. Yeah, so kwa hiyo tutakuwa tunaweka shuhuda hapo kwa kadri Roho wa Mungu anavyomgusa kila mtu, ili wengine wanaopitia shida kama ya kwake wakapate kupata maarifa. Haleluya. Kwa hiyo leo tutasikiliza shuhuda dada yetu, dada Mary. Yeah, ataelezea zaidi ni kipi ambacho Mungu amemtendea kupitia grupu hili la maombi. Kama na wewe pia unahitaji, una kitu unataka kuombewa, maybe upo katika a tough situation katika hii safari ya wokovu ambayo ni safari yenye vita kali sana. Yeah, tunahitaji kushikana mikono. Ukikaa mmoja mmoja huwezi, lakini ukiwa kama hivi uko katika grupu la watu. Na kitu kingine nimekumbuka, yes. Tupo katika hili grupu, tupo kila mtu sehemu mbalimbali. Kuna ambao wako mikoani, kuna ambao wako nje ya nchi, kuna ambao wako tofauti tofauti hivyo. Lakini tunaamini ni kitu cha imani, tunaamini kwamba Mungu hana mipaka. Kwa hiyo yale maombi tunayoyafanya ni kwamba kukumbushana, tunaambiana kwamba kwa mfano tukisema leo tunafunga, tunafunga, kila mtu yuko sehemu zake huko, kimwili yuko sehemu mbalimbali, lakini tunaamini kiroho tuko sehemu moja. Kwa imani Yesu yupo katikati yetu na anatenda, na ni kweli anatenda. Hiyo imani, Mungu hana mipaka. Kama mtu anaweza akasikiliza naniliu, akaangalia TV, mchungaji au mtumishi fulani anahubiri, anamuombea na anapona, basi hata maombi Mungu anafanya. Ni kikubwa tu anahitaji imani yako wewe. Ukiwa na imani utaamini kabisa pale Mungu yupo, kwa sababu tu kama utaponywa sio utatatuliwa tatizo fulani, ni Mungu mwenyewe anayefanya hizo kazi. Sisi ni madaraja tu tunatumia, na imani tulizokuwa nazo na sadaka tunazotoa ndo zinaenda zinapiga kelele mbele za Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nisiongee sana, nimkaribishe mtoa shuhuda ataelezea zaidi.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina anaitwa Maria Evaristi. Nimependa kushare au kutoa huu ushuhuda ambao Bwana amenitendea. Ni mshirika au ni mmoja, ni memba kati ya wale wa ufuatiliaji wa online church, lakini apart from that tupo kwenye group la ambalo mtumishi Veronica yuko nalo. So na mimi ni mmoja kati ya memba ambao wapo huko, na kuna kitu Bwana amenitendea kupitia ile group, kwa sababu ni group la maombi. Tumekuwa tukiombeana, mafungo, kujifunza neno na vitu mbalimbali. Ilikuwa ni Disemba, mwezi wa 12 huu tarehe 1, mtumishi wa Mungu alituma kwenye lile group prayer point, ambapo kulikuwa kuna watu walikuwa wanahitaji maombi. Kwa hiyo akawa ametuma majina yao na vitu kadha wa kadha ambavyo wangehitaji tuombe kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo tarehe 1 mwezi wa 12, na ilikuwa ni maombi ya kufunga siku 7, tulikuwa kwenye mfungo kwenye hiyo group. Sasa hiyo tarehe 1 mwezi wa 12, mimi kwa upande wangu kuna kitu kilinitokea. Yaani mimi ni wakala au wakala wa Airtel Money, Tigo Pesa na kadhalika, lakini kuna mambo fulani yalikuwa hayajaenda sawa, kwa hiyo ikanilazimu kufunga ofisi, niko nyumbani, so niko na laini zangu nyumbani. Kwa hiyo wakati naendelea pia naendelea kumuomba Mungu, Mungu niwezeshe nifanikishe ili niweze kurudi tena kwenye biashara yangu. Kuna mtu au tuseme tu ni mume wangu yuko mbali kidogo na mimi. Kwa hiyo Huwa akiwa kule anafanya kazi huko. Kwa hiyo akiwa kule mara nyingi huwa mtu labda anaweza akahitaji kutuma hela, akachukua yeye ile cash, akaenda benki, akanitumia mimi kwenye hizo laini zangu, then mimi nikamtumia yule, ili tu laini isifungiwe, zisifungiwe kwa sababu yani ukikaa hivyo muda mrefu wanaweza kukufungia, na process za kupata ni process kidogo, sio rahisi kama laini ya kawaida. Umeona? Kwa hiyo hivyo. Kwa mara nyingi wanafanya hivyo. Sasa kuna hiyo laini yangu ya Tigo ambayo ni ya wakala pia. Sijaitumia ni muda mrefu, almost kama mwezi na sehemu, sijaitumia kabisa. So wakati tupo kwenye maombi hivyo nikawa yani na vitu vingi, na kwa kawaida nimegundua kitu, ukiwa katika hali ya kuomba unategemea labda vitu viwe rahisi, umuone Mungu kwa namna ya tofauti hivyo, lakini unakuta magumu yanakuwa mengi, mara huyu kakufanyia hiki, mara hiki, kuvurugwa kwingi hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye hiyo hali, nikaa katika hali fulani kwamba Mungu niwezeshe, yani kama hali fulani ya kushuka kiroho hivyo, lakini naendelea na maombi. Basi hiyo tarehe 1 ambayo ni Disemba nayoisemea, mume wangu akanitumia meseji kwamba kwanza kabla ya hapo nilimtumia, nikaa naitafuta line yangu hiyo ya Tigo ambayo naisemea siioni. Lakini wiki hii hiyo line nilikuwa nayo, sio kama sikuwa nayo, na line zingine zote zipo isipokuwa hiyo ya Tigo. Yani nimeitafuta, nimeitafuta siioni. Sasa nikaa nawaza kuipata hii line kwamba nikarenew sio rahisi. Kwanza leseni yangu ya biashara nishairudisha, kwa hiyo sio rahisi kuipata. Sasa nitafanyaje? Nikasema ngoja nimjulishe mume wangu kabla haja, anaweza labda ikatokea akataka kutuma hela, ngoja nimjulishe ili awe anajua. Kwa hiyo nilimtumia voice note kwa WhatsApp. Alafu mimi nikamtumia na message zingine zingine, zile zingine alizijibu ila ile ya kujibu. Kwa hiyo na mimi nilivyoona vile nikajua ameona basi. Sasa hiyo tarehe 1 hiyo nashangaa ananitumia message, tuma 200,000 kwenye hii namba ya Tigo. Nikamwambia wewe mbona unanipa namba ya Tigo? Akasema ndio nimeshakutumia hela kwenye Tigo, kwani wewe hujaona? Namwambia mbona nilishakwambia nimekutumia voice kwa WhatsApp kwamba line siioni. Akasema mimi sijaona hiyo voice. Nikasema Mungu wangu, sasa nafanyaje? Ina maana kwa hiyo amechukua cash kwa mtu 200,000 na ameenda kuiweka benki kwenye hiyo, yani kaenda kuweka kupitia benki kwenye hiyo line yangu, ambapo sasa inabidi huyo mtu atumiwe na anaisubiri muda huo. Nikasema Mungu wangu, sasa nafanyaje? Yani nikaanza, yani ikabidi tu nikaanza kuomba Mungu, naomba toba, naomba rehema, nisamehe kwa vile nilivyofanya, yani kutokuwa makini na vitu vyangu, lakini Mungu naomba unisaidie mahali popote iliko, iwe iko wapi, iwe ni nje ya hii nyumba, naomba Mungu ukaniletee. Nilitafuta watumishi wa Mungu kila mahali, mahali nilikoweka sikuiona. Toa mpaka sijui magodoro, fagia, yani sikuiona hiyo laini. Kwenye Biblia yangu na kwenyewe, yani unajua sasa kile kitu ukiweka mahali afu hukioni, unajikuta unaanza kutafuta hata sehemu nyingine ambazo sio. Kwa hiyo nikajikuta naanza kupekua kwenye Bible, toa cover, weka huko, hamna, sikuona kwenye pochi zote, hamna. Basi nikasema sasa nafanyaje? Basi nikubali tu imeshapotea. So nikawa nawaza tarehe 2 labda nijaribu kwenda nikaulizie kama itawezekana, japo sina uhakika kwa sababu sina vigezo vyote, vile vitambulisho vyangu vyote vinavyohusika sina vyote, itakuwaje? Basi na yeye akawa ameshapaniki ananipigia simu. Sasa huku huyu mtu ananiona tapeli na huyu mtu anasubiri hela yake. Sasa mimi inakuwaje kwamba nimechukua hela yake afu nashindwa kumtumia? Sasa ile kupigiwa kiukweli hiyo tarehe 1 sikuwa hata na nguvu za kuomba. Nikalala, ilikuwa usiku nikalala. Lakini nikakumbuka mtumishi wa Mungu kuna maombi alituma kwamba kuna watu wanahitaji maombi. Nikasema hapana, ngoja niamke. Nikaamka. Kawaida mtumishi saa 8 huwa anatuma kutuamsha, jamani, muda wa maombi, saa 9 muda wa maombi.
Mtumishi wa Mungu kwa kweli wanajitahidi, lakini mimi hata sikuweza kuamka hiyo saa 8 yani. Lakini nilipofika saa 10 usingizi ukakata. Nikasema ngoja niende nikaombe yale maombi ambayo mtumishi wa Mungu alituma kwa ajili ya wale watu. Basi nikawa nimetoka hiyo saa 10 usiku hiyo, tuseme alfajiri ambayo ni tarehe 2. Nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba kwanza kwa upande wangu, kujitakasa, kuomba toba, then niingie kwenye yale maombi ambayo sasa ndo dhumuni. Wakati naendelea kuomba hivyo, nikasikia ndani yangu, acha kuomba, fungua Biblia, Kumbukumbu la Torati 28:13. Nikasema au labda ni mawazo yangu saa nyingine kunitoa kwenye mstari wa maombi. Basi nikawa nang'ang'ana na ile hali, naendelea kuomba. Nasikia tena ndani yangu uzito, acha kuomba, fungua Kumbukumbu la Torati 28:13. Basi nikaacha kuomba, nikakaa, nikachukua Bible yangu, nikafungua. Na wakati huo hata cover sijalirudisha tena tangu nilivyotoa wakati natafuta line. Na usiku wa siku hiyo simu nilikuwa, I mean Bible nilikuwa nimeitumia kusoma kama familia, tuliomba, tukasoma neno hivyo. Kwa hiyo nikafungua hiyo Kumbukumbu la Torati 28 nikaipata. Sasa wakati sasa ndo naitafuta hiyo 13. Jamani, nikaiona line iko pale pale. Yaani unajua nilipatwa kama sijui na nguvu fulani. Yaani nikajikuta tu nikalala hapo chini kifudifudi, nikamshukuru Mungu, nikaanza kunena kwa lugha, kunena kwa lugha, kuomba, kuomba. Baadaye nilipoamka nikaamka yani na nguvu ya ajabu, nikaanza kuomba yale maombi, kuombea watu ambao walikuwa wametuma zile prayer point zao. Kwa hiyo yani kiukweli namshukuru Mungu, nilimuona Mungu kwa namna ya ajabu, maana haikuwa rahisi wala sio kwa akili zangu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya hili group au kwa ajili ya online church, kwa sababu kama hivyo tunatiana moyo, tunaombeana na tunamuona Mungu kwa namna ya tofauti. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, mtu wa Mungu, ninaamini kupitia shuhuda hiyo ya dada Mary umejifunza kitu. Huenda unapitia the same situation. Kama Mungu amefanya kwa Mary, hakuna jipya chini ya jua. Hata kwako anaweza akafanya makubwa zaidi na hayo, anaweza akafanya makubwa makubwa. Mungu hana mipaka. Unachotakiwa tu ni uamini kwamba ukileta shida yako, request yako kwa watumishi wa Mungu watakuombea. Safari ya wokovu inahitaji ushirikiano, inahitaji kushikana mikono. Vita ni vikali sana. Peke yako peke yako hauwezi. Kuna wakati shetani atakufunga aidha kwa kukosa maarifa, unakuta umeteleza tu, unashangaa umefungwa kwenye gereza. Mimi ishanikutaga mara moja mara mbili, unakuta napokea ndoto nipo gerezani. Sasa kupitia maombi ya wengine ambao wako nje ya gereza wananitoa mimi, wananitoa, na kwa imani yangu unakuta unatoka kweli, na zile sadaka zinakuwa zinafanya kazi. Sasa ukisema ukae mwenyewe ukiwa gerezani uweze ukajiombea, uweze ukatoka. Mara nyingi tunaingia tunachukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Biblia ndio inavyotuambia hivyo. Kwa hiyo uona na wewe umeshachukuliwa mateka, unahitaji msaada sasa wa wengine kukuombea. Sasa unatakiwa ujitoe, ukutanike na watu kama hao kadri Mungu anavyokuongoza, ulete shida yako watu tukuombee. Kwa haya maombi ya muunganiko, maombi ya grupu yatafanya kazi. Mungu hajawahi kushindwa, hana mipaka. Kwa hiyo naamini, ninaomba niishie hapo. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema.